Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo tumezungumza na Mr. Adam na Mrs. Adam kama kanisa, kama walezi wa kiroho. Wamezungumza na wazee wa kanisa, wachungaji mbalimbali, pamoja na watumishi wa Mungu ambao wanawasimamia kama ni wazazi wao wa ndoa. Na mimi pia nimezungumza nao mambo mengi sana, lakini na neno fupi sana nataka nizungumze nao leo, wasilisahau hilo. Adam na Yusta wote wameokoka, wanaamini katika Yesu Kristo. Mimi napenda niwaambie tu jambo moja, mkafanye kuwa ni tangazo. Huyo Yesu Kristo ambaye mlionaye ndani yenu akawe ni tangazo kwenye jamii mnayoishi, ili watu waweze kumjua Yesu, kwamba Yesu ni upendo, Yesu ni umoja, Yesu ni masamaha, Yesu ni huruma. Sio lazima kwanza wasome Biblia, wakiwaangalia tu nyie maisha yenu ya ndoa mlionayo, wamuone Mungu ndani yenu. Kwa hiyo nendeni mkawe tangazo, watu wawe na kiu ya kwenda kanisani kwa sababu wamemuona Yusta na Adam.